Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori ambazo kila kukicha zina trend ni kuhusiana na sakata la mchezaji wa Simba raia wa Kigana. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison ambaye usajili wake ulikuwa na utata sana baada ya mchezaji huyu kujisajili katika klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya Yanga. Lakini tunamfahamu mchezaji huyu alikuwa ni msumbufu kwa kweli akiwa katika klabu ya Yanga, na usajili wake ulichukua muda sana kutua katika klabu ya soka ya Simba, lakini ulikuwa na utata mkubwa. Sasa unawaambiwa shirikisho la soka la kimataifa FIFA wamemaliza ili sakata. Unapoambiwa utata usajili wa mchezaji Bernard Morrison aliyetua Simba huku akiwa na mvutano wa klabu yake ya zamani ya Yanga baada ya mtandao wa wao wa usajili kuonyesha kuwa ni mali ya Simba. Tuliona Simba waliweza kumtangaza mchezaji huyo kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini kwa upande mwingine tuliona Yanga wakidai kwamba mchezaji Morrison bado ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo usajili wa Morrison kutua Simba ulivuta hisia za mashabiki wa pande zote mbili za Simba na Yanga kufuatia suala la kimkataba lililokuwa likimkabili hadi pale maamuzi ya kamati ya sheria hadhi ya wachezaji kutoa maamuzi ya mchezaji huyo kuwa huru, hivyo akawa ni mali ya Simba. Ikumbuke tuliona aliweza kuwalaza mashabiki wa soka pale katika maeneo ya TFF ambapo watu wengi walikuwa wakisubiria kuona sakata lake linaendaje, na mwisho wa siku tukaona mchezaji huyu akaangukia kuwa sehemu ya Simba. Unavyoambiwa, akizungumza aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema kuwa hadi sasa bado anashangazwa na uongozi wa Yanga kuendelea kulalamika juu ya usajili wa Morrison, huku mtandao wa FIFA ukiweka wazi kuwa mchezaji huyo ni mali ya Simba. Unavyoambiwa FIFA tayari wameshathibitisha kwamba mchezaji Morrison ni mali halali ya Simba. Aidha, uongozi kuwa iwapo Yanga wanahitaji kesi ya Morrison kusikilizwa katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS, wanatakiwa kulipa euro 15,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Ni hela nyingi sana. Unavyoambiwa baada kama Yanga akifanikiwa kutoa hela hizo ndipo suala lao litasikilizwa ikiwa ni kwa jaji mmoja, na wakijitahidi zaidi itabidi waongeze fedha. Yaani hiyo milioni 40 kwa jaji mmoja, kama unataka majaji wawili basi fedha ziongezeke. Unavyoambiwa suala hili linachekesha kwa sababu sidhani kama viongozi wa Yanga hawajui sheria, wanaijua vizuri. Morrison alikuwa mchezaji huru kwenye mtandao wa FIFA, inaonyesha amesajiliwa Simba. Mtandao huo unajieleza kabisa kuwa msimu wa mwaka 2019-2020 alikuwa mchezaji wa Yanga na msimu ujao 2020-2021 ni mchezaji wa Simba. Hii inaonyesha katika sehemu ya uhamisho wa wachezaji katika mtandao wa FIFA. Maneno hayo alisema moja kati ya wakongwe wa klabu ya soka ya Simba. Pia sijajua Yanga hadi leo wanacholalamika ni nini kuhusiana na mchezaji huyo. Mwenyekiti wa kamati ya hadhi ya wachezaji alimtaka hadharani kuwa mkataba wake ule na una mapungufu, lakini hata wakienda CAS wanaweza wasifanikishe. Kwanza sio kazi nyepesi hadi kufikia kesi kusikilizwa inaweza kuchukua muda mrefu, hata mwaka mmoja, kama ilivyokuwa kwa Okwi wakati anadaiwa na Etoile du Sahel. Unatakiwa kuwakilisha dokumenti zote FIFA, kisha wao wakupangie jaji ambaye anatakiwa kulipwa euro 15,000 sawa na shilingi milioni 40 za Kitanzania kwa jaji mmoja, ambapo pia inategemea kesi inahusu nini, na iwapo anatakiwa kuongezwa jaji wa pili aweze kusikiliza, basi pesa itaongezeka mara mbili. Hivyo ni vyema waweke risiti hadharani, isije wakatumia muda kuandaa mashabiki wao. Maneno hayo alisema Rage ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa sehemu ya kamati ya Simba, ambapo tunaona kwa sasa sakata ambalo lina trend ni kuhusiana na sakata la Morrison, lakini kwa upande mwingine tunaona FIFA wameshathibitisha kwamba Morrison ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mkataba wake unaonyesha 2020 mpaka 21 ataitumikia Simba, lakini 2019 2020 alikuwa Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa FIFA basi wamemaliza, lakini Yanga bado wana option nyingine kwenda CAS, baraza la usuluhishi kwa mambo ya michezo, lakini tunaona kwamba Kama wakienda CAS basi inabidi wamlipe jaji mmoja milioni 40. Kwa hiyo tunaona ni moja kati ya sakata zito, lakini kwa upande wa FIFA wao wameshamaliza. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, wewe unaongelea vipi ile sakata? Je, Morrison aendelee kuachwa kuitumikia Yanga ama abaki Simba? Kwa sababu tunaona sakata lake kila kukicha linapasua watu vichwa. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.